Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Natumai hujambo mpenzi mtazamaji wa Africa TV popote pale ulipo duniani. Ni kama kawaida yetu ndani ya kipindi cha vijana, kila siku ya Alhamisi muda na wakati kama huu tunakutana na vijana mbalimbali tukijadili mambo mbalimbali ambayo yanahusu wewe kijana, lakini pia na mtu wa rika tofauti ambao unatuangalia sasa kutoka nyumbani popote pale ulipo. Na mpenzi mtazamaji wa Africa TV, kama kawaida yetu ndani ya kipindi cha vijana kila siku ya Alhamisi muda na wakati kama huu tunakuwa na vijana kutoka nchi mbalimbali, kutoka nchi tofauti, tukijadili mambo mbalimbali, hususan nazungumzia nchi za Afrika ya Mashariki, yani Tanzania, Kenya, Uganda, Rwanda, Burundi, lakini bila kusahau na nchi nyingine kama vile Kongo, Msumbiji na kadhalika, tukijadili mambo tofauti. Na mpenzi mtazamaji wa Africa TV, kama kawaida studio ni mimi mtangazaji wako Ahmed Haji Ali, na kama kawaida yetu katika kipindi chetu tunakuwa na wageni tofauti tofauti, na leo ndani ya kipindi hichi cha vijana nimekuletea wageni kutoka kule nchini Tanzania. Kabla sijakupa mada ambayo tunakwenda kuijadili leo moja kwa moja, nikutambulishe wageni wangu ambao niko nao leo hapa katika kipindi cha vijana. Upande wangu mkono wa kulia hapa tunaye Al-Akh Rajab.
Naam.
Al-Akh Rajab kutoka kule nchini Tanzania. Nikwambie karibu sana katika studio za Africa TV, lakini pia karibu sana katika kipindi cha vijana.
Shukran, shukran, shukran sana. Shukran sana, shukran sana.
Na lakini pia tukitoa Al-Akh Rajab, pia tunaye Al-Akh
Ali.
Ali. Al-Akh Ali, karibu sana katika kipindi hichi cha vijana, lakini pia nikukaribisha katika studio hizi za Africa TV, jisikie kama uko nyumbani.
Shukran sana.
Naam, asante sana. Na mpenzi mtazamaji wa Africa TV, bila shaka utakubaliana na mimi moja kwa moja kwamba katika ulimwengu tuna kitu kinaitwa ulimwengu wa tatu, ama nchi katika ulimwengu wa tatu. Bila shaka umewahi kusikia kitu kama hicho, kwamba kuna nchi ambazo tunaziita nchi za ulimwengu wa tatu. Basi leo tunakwenda kuzungumzia suala zima la vijana katika ulimwengu wa tatu. Je, wewe unafahamu vijana katika ulimwengu wa tatu? Bila shaka utakuwa hufahamu. Lakini pia kama unafahamu, basi sisi pia tutakuchambulia kinaga ubaga kuhusiana na suala zima la vijana ambao wanaishi katika ulimwengu wa tatu. Lakini pia ni juu yako kujua kwanza ulimwengu wa tatu ni upi. Bila shaka utaendelea na utaungana nami kwamba ulimwengu wa nchi za ulimwengu wa tatu ni zile nchi ambazo bado zinaendelea. Tukubaliana nami kwamba tuna nchi ambazo zimeendelea, lakini pia tuna nchi ambazo hazijaendelea, lakini pia tuna nchi ambazo zinaendelea. Hizi nchi ambazo zinaendelea ndio tunaita kwamba ni nchi za ulimwengu wa tatu. Mimi sitaki nikuchambulie sana leo hapa kwa sababu ninao wageni wangu ambao tayari wao wapo tayari moja kwa moja kukuletea kile kitu ambacho tunakizungumza. Ni vijana wa ulimwengu wa tatu ama ni vijana wa nchi za ulimwengu wa tatu. Basi ungana nami kutoka hapa hadi mwisho wa kipindi hichi na kuomba usiondoke ili uweze kuyajua mengi kutokana na swala hizi ambazo tunaenda kulizungumza siku hii ya leo. Naam. Al-akh, tuanze kwako hapa. Tunazungumzia swala zima la vijana wa nchi za ulimwengu wa tatu. Na tunapolizungumzia hili swala la vijana la nchi za ulimwengu wa tatu, bila shaka kwanza mtazamaji atataka kujua, je, tunapozungumzia hizi nchi za ulimwengu wa tatu ama nchi ambazo zinaendelea, ni kwa nini hasa Tukasema kwamba ni nchi zinazoendelea? Kuna sababu gani tukaziita kwamba hizi ni nchi za ulimwengu wa tatu? Naam, karibu sana.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa mara nyingine tena, kama alivyosema mtangazaji wetu kwamba leo zaidi tutaangazia ulimwengu wa tatu na vijana, ndio kitu zaidi ambacho tutakaoangazia siku ya leo.
Naam.
Kwa hiyo tukitizama zaidi katika nchi au katika ulimwengu wa tatu, nchi ambazo zimeendelea, tukitizama kama Europe, tukitizama kama Cameroon, tukitizama kama Japani, ni katika nchi ambazo zimeendelea kwa ustawi mkubwa.
Naam. Naam. Naam.
Na kwa nini zimeendelea? Zimeendelea kwa sababu kwa kuwa na miundombinu madhubuti, vile vile kule kuwa na communication ambazo zilizokuwa ni nzuri, vile vile kuwa na industry, viwanda ambavyo ni vikubwa.
Naam. Naam. Naam.
Kwa hiyo vimepelekea nchi hizi kwa mambo yao mbalimbali kupanuka kwa uchumi, vile vile na kufanya nchi hizi kuwa ni ulimwengu wa tatu na kuendelea, kama tulivyosema hapo mwanzo kwamba tunaangazia kwamba ulimwengu wa tatu na vijana. Kwa hiyo nchi hizi tulizozitaja ni baadhi katika nchi ambazo kwamba zimeendelea
Naam. Naam.
na zipo ambazo zinaendelea kwa sasa hivi na zipo ambazo kwamba hazijaendelea. Lakini tukizungumza kama Kameruni, tukizungumza kama Japan, ni nchi ambazo kwamba zinasifika na zinatajika kwa namna moja au nyingine.
Naam. Naam.
Hata tukitizama kila siku ni vitu ambavyo ni maarufu kwa kutizama zaidi uchumi wao, kwa sababu uchumi ni katika vitu ambavyo vinafanya kuwa kwa maendeleo.
Naam. Naam.
Wenyewe wanakuambia wanafanya vitu high development.
Tunaangalia nchi ambazo zinaendelea na labda ni kitu gani ambacho kimetofautisha tukasema kwamba hizi nchi zimeendelea lakini hizi nchi bado hazijaendelea.
Ndio. Tukitizama utofauti, mimi naweza nikasema zaidi kwenye masala ya economic, kwenye masala ya uchumi.
Naam.
Kwa hiyo tunapata kwamba utofauti katika nchi ambazo zimeendelea uchumi wao kwamba unakuwa ni wabora zaidi tofauti na nchi zilizoendelea
Ama nchi zinazoendelea.
ama nchi ambazo zinaendelea.
Naam.
Kwa hiyo tukitizama zaidi kama Tanzania, Tanzania uwezo ukaitaja katika nchi ambazo zimeendelea kwa stawi ya juu.
Naam.
Umeona? Kwa sababu bado tunavyo viwanda lakini bado hatujafikia katika ile hali ambayo ya kuita kwamba ni nchi ambayo imeendelea kwa 100%.
Naam.
Bali kuna nchi ambazo kama nilivyozitaja hapo mwanzo tunazita ni nchi ambazo kwamba ni high industry, ni high development, kwamba ni nchi ambazo zimeendelea kwa sifa nyingi.
Naam.
Zaidi tumeangazia katika masuala ya economic, kwenye masuala ya kiuchumi. Kwa tofauti ya kwanza baina ya nchi zilizoendelea na nchi zisizoendelea basi ni katika masuala ya economy zinaendelea.
Nchi ambazo zinaendelea. Naam.
Kwa hiyo ndugu mtangazaji, napenda zaidi kwa siku ya leo afahamu kwamba nchi zaidi zilizoendelea katika masala ya ulimwengu wa tatu ni nchi ambazo tulizozitaja hapo mwanzo kwamba ni Kameruni, nchi ambayo ni Japani, tukitizama kama Europe ni nchi ambayo uchumi wao ni mkubwa.
Kwa hiyo zile tunaita kwamba ni nchi ambazo tayari zimeendelea, lakini pia tuna nchi ambazo zinaendelea na ndiyo nchi ambazo tunazizungumza kwamba ni nchi za ulimwengu wa tatu.
Ni nchi ambazo nini? Sahihi kwamba nchi ambazo zinaendelea kwa sasa hivi ambazo kama ulivyosema kwamba tunaziita ulimwengu wa tatu, bado ni kama tunavyosema, kwa sababu tukitumia Kiswahili kwamba zinaendelea, ina maana ndio zipo kwenye kuendelea, ina maana bado hawajafikia ile lengo yani la kukua zaidi, yani ndio zipo kuendelea katika kufikia lile lengo la kukua kwa development.
Naam. Naam.
Kwa hiyo tukisema nchi hizo, yani tukitaja yani kama China, tukitaja kama nani hawa Asia, ni nchi ambazo kwamba ndio zinaendelea na zinazidi kuendelea.
Naam, asante sana. Nitarudi tena kwako Ali. Labda tuje kwako Rajab.
Naam.
Tunazungumzia nchi za ulimwengu wa tatu na tunasema kwamba nchi za ulimwengu wa tatu ni zile nchi ambazo zinaendelea. Kama ambavyo tumesema, tuna nchi ambazo tayari zimekwisha kuendelea, lakini tuna nchi ambazo zinaendelea.
Sasa.
Na labda kwa nini nchi ambazo zinaendelea tukaziita kwamba ni nchi za ulimwengu wa tatu?
Okay, shukran sana. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Alaikum salam.
Kabla ya kwenda direct kwenye jibu, ningependa kutoa kwamba niseme kwamba tutofautishe kwanza hizi aina. Ni kwaje kwamba tukaita ni ulimwengu wa tatu.
Naam. Naam.
Ina maana kwamba kuna ulimwengu wa kwanza, wa pili na ulimwengu wa tatu.
Naam.
Sasa tunaposema kwamba ulimwengu wa kwanza, kwanza tunapokumbuka history fupi, mwaka 1945 kulikuwa kuna wanaita ni Cold War, yani vita baridi.
Naam.
Vita hivi baridi vilikuwa katika jinsi kwa uchumi zaidi.
Ilikuwa vinapigana kwa ajili ya uchumi, yani sio vile vita tunavyozoea kama vya mabunduki nini, vita dhidi ya uchumi.
Naam.
Sasa zile nchi ambazo zote hakuzitoa support kwenye jambo hili ni ziliitwa kama ni third world, yani kama ni ulimwengu wa tatu.
Naam.
Lakini kwamba baadaye ikaja definition, nini maana ulimwengu wa tatu? Ni ulimwengu wa tatu ni nchi zote ambazo zinakosa zile mahitaji yao makuu, yani basic needs.
Naam.
Tunapozihitaji basic needs, kwa sababu kila nchi au kila mwanadamu ana three basic needs lazima azipate katika maisha yake. Ya kwanza ni shelter, yani kwamba lazima mwanadamu yoyote au binadamu yoyote lazima apate makazi mazuri salama ya yeye kupumzika au kulala, makazi. Pili ni food, chakula. Binadamu bila chakula hawezi kuishi. Na cha tatu zaidi ni mavazi, tunaita kwamba ni clothes. Hizi ni basic need. Lakini kwa haraka haraka ni kwamba zile nchi ambazo tunasema ulimwengu wa tatu ni zile nchi ambazo hazina uwezo wa kumiliki au kuweza kumiliki au kupata haya mahitaji yake kirahisi. Hizo naita kwamba ni ulimwengu wa tatu kabisa.
Ulimwengu wa tatu.
Ulimwengu wa kwanza ni ule ulimwengu, sasa tukija kwenye definition zaidi, naposema kwamba ulimwengu wa kwanza ni zile ulimwengu wa kwanza ni ile ulimwengu ambao tayari ushaendelea, wanasema developed. Developed kivipi? Kwanza kwamba katika industry, katika pia socialist, yani kwamba katika kijamii zaidi, naposema ni katika hizo basic needs, watu ambao zipo katika stable kabisa, yani kwamba hamna tatizo lolote.
Naam.
Tukasema kwamba ulimwengu wa pili ni ule ulimwengu ambao unafuata kidogo zile taratibu za ulimwengu wa kwanza, lakini bado kuna kidogo changamoto.
Naam.
Lakini tukisema kwamba ulimwengu wa tatu ambao ni ule ulimwengu ambao hauna ule uwezo zaidi wa kuweza kupata zile basic needs zake. Mfano wa nchi hizo hususan katika Afrika.
Naam.
Tuseme tuwe wazi kabisa, lakini miongoni mwa nchi hizo ni Tanzania. Kwa sababu tunaposema kwamba basic needs mfano ni chakula, ni pamoja na maji inaingia. Tuangalie vijiji vingapi vinakosa maji safi na salama.
Naam.
Watu wangapi mpaka leo wanavaa nguo ambazo kuna baadhi ya nchi za Afrika wanavaa bado ngozi. Inathibitishwa wazi kwamba hii ni bado wapo katika ulimwengu wa tatu, yani developed, developing, na wengine wana define kwamba will developed, yani not yet, yani bado sasa hivi zitaendelea, kwa sababu kama tupo zama hizi kuna watu bado wanavaa ngozi, manake nini?
Naam.
Hawapo kwenye developing, wapo will developing.
Naam.
Shafahamu, wataendelea. Sasa sisi tunasema ulimwengu wa tatu ni ule bado ambao yale mahitaji yake hususan katika nchi za Afrika, ni baadhi ya nchi za katika Asia, lakini hususan katika nchi za Afrika bado zile basic need kumiliki au kupata katika mahitaji yao bado kabisa. Hizo ni ulimwengu wa tatu.
Naam, asante sana Rajab kwa kutuchambulia vizuri sana swala hili.
Naam.
Rajab, umezungumzia swala zima la nchi ambazo zimeendelea ambazo tunaziita zipo katika ulimwengu wa kwanza, lakini pia ukazungumzia swala zima la nchi ambazo zinaendelea ambazo hizi ni ulimwengu wa pili, lakini pia ukazungumza swala la nchi ambazo zitaendelea.
Naam. Naam. Kabisa. Kabisa. Ulimwengu wa pili. Naam. Zitaendelea. Naam.
Lakini nilikutana siku moja na makala moja ya mwandishi mmoja hivi kwamba yeye anapinga kabisa swala la kusema kuna nchi ambazo zimeendelea lakini na nchi ambazo zinaendelea na zile ambazo bado hazijaendelea. Yeye anasema kwamba nchi tuzigawe katika sehemu mbili.
Sasa.
Tuzigawe zile nchi ambazo zimeendelea tayari, lakini pia tuzigawe na hizi nchi ambazo tunasema kwamba zinaendelea.
Sasa
Yeye
zinaendelea
Zinaendelea
anasema kwamba hakuna nchi ambayo bado haijaendelea, bali imo katika mbioni katika
kabisa, za kuendelea.
kuendelea.
kuendelea. Na akasema hata katika hizo nchi ambazo tunasema zimeendelea, hatuwezi kusema kwamba zimesimama, lakini bado zinapata mabadiliko katika kila siku na kila hatua.
Okay.
Lakini hata hizi nchi tunasema kwamba zinaendelea. Labda sijui utaungana na huyu ambaye aliandika hii makala ama wewe utakuwa kinyume kidogo naye.
Sasa mimi kiupande fulani kidogo nitaenda naye kinyume kidogo.
Naam.
Maelezo yangu nadhani nilitoa maelezo ya kutosha sana, labda nirejee kupitia mule mule niliposema.
Naam.
Nimedefine kwanza first world, yani ulimwengu wa kwanza. Ni ule ulimwengu ambao ushapiga hatua, yani kwamba kimazingira zile basic needs zake zishapata tayari, yani kwamba hakuna tatizo. Watu wengi ambao sijawahi kubahatika kutembea nchi hizo, lakini tuna siku hizi tuna technology ambayo inatuonyesha mazingira, na baadhi watu sasa hivi imekuwa wanasafiri mara kwa mara, wanatuonyesha ule utofauti.
Ina maana kwamba wameonyesha kwamba tofauti upo kwamba kama zile basic need, tunazungumza basic need, achia vitu vingine, kumiliki gari nini, zile basic need kupatikana on time katika muda ambao unahitajika.
Naam.
Ina maana nchi zetu zimeendelea. Tunaposema zinaendelea, hivi vitu vinapatikana, lakini sio katika muda mwafaka.
Naam.
Na zile ambazo zitaendelea ni zile vitu ambavyo havipatikani kabisa. Tuangalie leo research imefanyika katika nchi ya Afrika pia. Nchi nimesema kwamba kuna nchi bado zinavaa ngozi. Je, tutasema hizo zinaendelea? Ulimwengu wa sasa unavaa ngozi, tutasema hizo zinaendelea?
Naam.
Karne ngapi zishapita? Wewe sasa hivi unavaa ngozi. Nchi ngapi sasa hivi wanakosa maji safi na salama? Tutasema hizo zinaendelea? Nchi ngapi sasa hivi bado wanalala, utasema zile nyumba ni miti tu yamewekwa tu hivi, watu wanapumzika. Je, tutasema hizo nchi zinaendelea? Kiupande fulani mimi siwezi kuungana naye.
Naam.
Tutasema kwa define zilizoendelea, zinaendelea na zitakazoendelea.
Naam.
Zitakazoendelea kivipi? Kikiwezeshwa katika hali ambazo kama walizofanya nchi ambayo ulimwengu wa pili au ulimwengu wa kwanza, nazo zitaendelea. Naam.
Naam, asante sana.
Naam.
Ali, nahisi kama unakuchangia kidogo hapo.
Mimi hapo naweza nikamuunga mkono kidogo Mr. Rajabu, kazungumza pointi moja ambayo imenigusa.
Naam.
Umeona? Kiukweli bado tukitizama bado tunaona bado kuna nchi au kuna sehemu bado zinavaa ngozi.
Naam.
Na kweli tukitizama kuna baadhi ya sehemu hawapati zile basic need zao.
Naam.
Umeona? Yaani kwa ukamilifu kama zinazopata nchi nyingine.
Naam.
Kwa hiyo hii ni pointi ni moja hapo ya msingi sana ambayo amezungumza, imenigusa. Kwa hiyo hata mimi mwenyewe nipo katika kuungana naye kuliko jamaa ambaye umesema.
Naam. Lakini Ali, tukiangalia kuwa nchi ambazo bado hazijaendelea, hatuwezi kusema kwamba nchi nzima hawapati yale mahitaji ya lazima,
Ndio.
Yes.
Ndio.
isipokuwa baadhi ya maeneo, lakini serikali za katika nchi hizo bado inapiga hatua za kimaendeleo, bado ina sera ya kupiga hatua za kimaendeleo na inafanikiwa siku hadi siku.
Ndio.
Mimi naweza kusema kwamba tuziite kwamba ni nchi ambazo zinaendelea na tusiziite nchi ambazo hazijaendelea.
Sheikh Rajabu yuko sahihi. Mimi nipo katika kumuunga mkono kwa asilimia zote.
Naam.
Umeona? Kwa sababu tunaona, umeona kama alivyosema, sasa hivi tunaona sasa technology, sasa hivi tunaona kupitia mambo mbalimbali.
Naam.
Kwa ina maana vitu tunaona, sio kwamba hatuoni.
Naam. Naam.
Maana zamani ilikuwa ni vitu kama hivi kuviona namna vitu vinatendeka nchi ambazo zinaendelea ni ngumu.
Naam. Naam.
Lakini nchi ya sasa kwa kila kinachofanyika tunakiona.
Naam, tutoe mfano kama Tanzania, Ali. Tanzania tunaweza kusema kwamba bado kuna sehemu katika mikoa ya Tanzania yapo nyuma kimaendeleo.
Ndio. Sahihi.
Nasema bado hayajaendelea kama alivyosema mwenzangu Rajab. Naweza kusema bado watu wanavaa ngozi.
Naam.
Kuna siku nilikuwa nafuatilia makala moja katika kabila fulani, bado wanavaa ngozi za wanyama anaitwa kima.
Kimas.
Lakini kadri ya siku zinavyokwenda bado ile mikoa inapata uelewa kutokana na juhudi za serikali. Hivi ni kweli tutaita kwamba hawa bado hawajaendelea ama tutaita ni nchi ambazo zinaendelea?
Sasa hapo unapotaja ni Tanzania, Tanzania ni nchi ambayo inaendelea.
Naam. Naam.
Kwa sababu kitu gani ambacho kitajulisha inaendelea ni percentage ya ile mafanikio baina pande mbili, baina ya development na undeveloped.
Naam.
Ipi hapa ipo kubwa zaidi au ina percentage zaidi? Tukiangalia kwamba nchi ya Tanzania ipo katika hali, tukiangalia ule asilimia ile mizani yake ipo katika umizani mkubwa katika kuendelea zaidi.
Naam.
Na tushukuru sana katika awamu ya hii ya tatu ya mheshimiwa, ya awamu ya tano hii ya Mheshimiwa Joseph Magufuli, tunashukuru sana, ni ambayo hatua baada kila baada ya hatua tunaona mabadiliko zaidi kila baada ya siku.
Ya tano.
Naam.
Sasa kwa nchi kama ya Tanzania tunakubali baadhi ya sehemu kuna changamoto kama hizo, lakini tukiangalia, je, ni percentage gani baina ya sehemu zilizobakia na hizo sehemu ambazo wanakosa zile basic needs?
Naam.
Percentage kubwa ni kwamba watu wameelimika.
Naam, bila shaka
Sahihi.
Rajab ananishawishi niweze
Na. Ni sahihi.
kuingia katika hoja ambayo yeye anaichangia. Na mpenzi mtazamaji wa Africa TV, bila shaka mada bado inaendelea, ni mada moto kabisa, lakini pia na wewe unaweza kupiga simu ukachangia moja kwa moja. Sijui kama unaweza kuungana na mimi ama unaweza kuungana na wageni wangu. Na mpenzi mtazamaji wa Africa TV, mada ndiyo kwanza inaanza. Tunazungumzia suala za nchi Zinazoendelea. Sasa hivi niseme ni nchi zinazoendelea
Zinazoendelea.
Naam.
kutokana na hoja ambazo kazitoa hapa mwenzangu, pengine zinaweza kunishawishi nikaingia hapo, isipokuwa muda bado upo, nipo nanyi.
Kabisa.
Na mpenzi mtazamaji wa Africa TV, bado tupo nawe, tunaenda kwenye breki fupi, halafu tunarudi. Mada ndiyo kwanza inaanza, tuna muda mrefu, usiondoke katika runinga yako, tunaenda breki halafu tutarudi.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nujumuna, nyota zetu, ni kipindi cha watoto wetu, na watoto ndio taifa la kesho. Karibuni kutazama na kushiriki pamoja nami katika Africa TV Swahili kila siku ya Jumapili saa 11 jioni hapa hapa Africa TV Swahili.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Bado tuendelea kueleza Uislamu. Kwa hakika Uislamu ni itikadi, Uislamu ni ibada, Uislamu ni siasa, Uislamu ni uchumi, Uislamu ni mfumo kamili wa maisha, na hatimaye atakayefuata Uislamu hakika atapata furaha na mafanikio ya dunia na ya kesho akhira. Tuendelee kuwa pamoja kwenye kipindi chetu Huu Ndio Uislamu kwenye channel maarufu Africa TV. Jazakumullah khair. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mpenzi mtazamaji wa Africa TV, ikiwa ndo kwanza unafungua runinga yako, kipindi ni Vijana, na leo tunazungumzia swala zima la nchi ambazo zinaendelea. Bila shaka kama ulikuwa umefuatilia kipindi chetu tangu mwanzo wa kipindi hichi hadi sasa, bila shaka umesikia hapa, tuweze kusema ni mtanange, lakini ni majadiliano mazito ambayo tulikuwa tunakwenda nayo hapa kutaka kujua ni nchi zipi ambazo zimeendelea, lakini nchi zipi ambazo zinaendelea, lakini na zile nchi ambazo bado zitaendelea muda ujao. Lakini kumbuka kwamba tunazungumzia vijana katika nchi ambazo zinaendelea. Ali, tuje kwako.
Naam.
Bila shaka tumejua vizuri sana nchi ambazo zinaendelea, ambazo hazijaendelea na zile ambazo tayari zimeendelea, zitaendelea ni zipi, ingawa hapa mimi bado sijakaa sawa.
Zinaendelea sasa.
Lakini tuangalie vijana.
Naam.
Labda sasa tuangalie wale vijana ambao wapo katika nchi ambazo zinaendelea, lakini pia vijana ambao wapo katika nchi ambazo zimeendelea. Labda unaweza kutofautisha vipi kutokana na mawazo na kifikra? Ni kitu gani hasa katika nchi ambazo zimeendelea vijana wanafikiri nini? Lakini hizi nchi ambazo zinaendelea vijana pia wanafikiri nini? Bila shaka kama kuna utofauti katika maendeleo, hata kutokuwa na utofauti katika fikra na mawazo. Karibu sana.
Naam, kwa mara nyingine tena sahihi kama ulivyosema mheshimiwa mtangazaji kwamba kuna utofauti kifikra, kimawazo kwa zile nchi ambazo zimeendelea na zile nchi ambazo kwamba zinaendelea na zitazidi kuendelea. Umeona? Kwa hiyo zaidi tukitizama katika masala kama hayo kifikra na kimawazo, naweza nikasema kwamba katika zile nchi ambazo zimeendelea inakuwa vijana kwamba inakuwa yani wako na fikra za juu zaidi.
Naam.
Umeona? Yani fikra zao zinakuwa kwamba zaidi haswa inakuwa wingi wao yani kwa asilimia yani 60 mpaka 70 inakuwa ni za kimalengo zaidi.
Naam.
Umeona? Lakini zaidi tukiingia katika hizi ambazo ndo zinaendelea na zinazidi kuendelea, bado kwamba tayari unakutia bado zile fikra zao bado ni changa. Umeona? Kwa sababu siku zote ikiwa Tofauti mtu ambaye tayari alikushalelewa maisha ya mjini na mtu ambaye alikuwa amelelewa maisha ya kijijini. Umeona? Kwa hiyo ina maana yule aliolelewa maisha ya kijijini inakuwa hata kama pengine atapata maendeleo, inakuwa kufunguka kwake ni taratibu taratibu mpaka kufikia lengo.
Naam.
Tofauti na yule mtu ambaye tayari amelelewa mjini, tayari amejua, inakuwa yeye ni mwepesi.
Naam.
Umeona? Kwa hiyo naweza nikasema kwamba pointi ya kwanza katika masala ya kifikra zaidi kwamba wenzetu kwamba wako juu zaidi ukilinganisha na nchi ambazo zinaendelea sasa.
Naam.
Wako vijana ndo katika kuendelea sasa hivi. Na nimshukuru Mr. Rajabu alisema kidogo tu, mshukuru kidogo katika hii awamu ya tano, kidogo kuna mengi ambayo tumeyaona.
Naam.
Kuna mengi ambayo yamefunguka. Kuna mengi ambayo tunapata fikra, umeona, ya kujua na sisi vipi tunafikia lengo, vipi na sisi tunaendelea na tunazidi kuendelea.
Naam.
Tofauti na tulivyokuwa mwanzo. Na imani ukijitizama kuanzia 2007 huko kushuka chini na ukitizama sasa hivi mpaka kufikia 2018 sijui 2019, kuna utofauti.
Naam.
Yaani kuna utofauti mkubwa sana wa kifikra, tofauti na zamani.
Naam.
Kwa hiyo kwamba vijana wenzetu kwamba nchi ambazo zimeendelea zile kwamba fikra zao ni za juu na upeo wao pia ni mkubwa. Lakini vile vile na hizi hapa ambazo tunasema kwamba ndio zinaendelea, kwamba wapo vijana katika harakati, wapo katika vijana ambao sasa hivi wanashajihishwa. Sababu sasa hivi tunaona vijana sasa hivi wanashajihishwa. Tofauti kwamba hapo nyuma kidogo tulikuwa vijana ulevi mwingi, nini mwingi, yani ilikuwa bado hatujajua kwamba thamani ya maendeleo, hatujajua nini. Lakini sasa hivi tunaona runinga kila kupita kila siku, serikali ipo katika kufanya maendeleo zaidi katika vijana na baadhi ambao kidogo waliozidi umri kidogo kuonyesha maendeleo yanakuwaje.
Naam.
Kwa hiyo mimi nifurahi sana zaidi katika awamu hii kusema kweli kwamba tunaendelea na tunazidi kuendelea nchini Tanzania.
Nchini Tanzania. Lakini kuna nchi nyingi ambazo bado zinaendelea. Tuna Kenya, tuna Uganda.
Ni kweli zaidi tunapozungumza katika kanda ya Afrika zaidi na katika hapa nilivyozungumza zaidi nazo nazitia katika Kenya, natia Uganda, natia nini, ni nchi ambazo kwamba zinaendelea sasa hivi ukilinganisha na hapo nyuma. Kwa hiyo tukizungumzia nini, sizungumzii kwamba Tanzania peke yake kwamba nikaonekana kwamba naizungumzia Tanzania kama Tanzania, hapana.
Naam.
Bali kwamba naingia katika nchi hizo zote, nchi ambazo zote zile ambazo kwamba tunazihesabu ambazo kwamba ni ulimwengu wa tatu, nchi ambazo tunaziita ni ulimwengu wa tatu kwamba ndo zinaendelea na zinazidi kuendelea.
Naam. Naam.
Kwa hiyo pointi ndio kama hiyo kwamba kifikra kwamba sasa hivi kidogo upeo kwamba unapanuka.
Naam.
Kwa hiyo
Rajab, tuje kwako.
Naam. Naam. Kiupeo au kifikra tunapochukua ulimwengu ambao ushaendelea ni ulimwengu wa kwanza na ulimwengu tukajumlisha huu wa pili au tukiutia kidogo na watatu, utofauti upo mkubwa sana.
Naam. Naam.
Utofauti huu unakujaje? Unakuja kwamba tuje kwanza kwenye zile basic needs. Ikiwa kwamba ulimwengu wa kwanza unapata zile mahitaji yake kama inavyohitajika, hana fikra kwamba mimi nifikirie kitu gani zaidi ya maendeleo ya kitu gani kipi ambacho hakipo. Lakini unapofikiria ulimwengu wa pili, zile basic needs zake zinakuwa zina shida. Yeye anafikiria mimi saa 10 nitakula nini? Saa 10 yani jioni nitakula nini? Kesho asubuhi nitakula nini? Lakini ulimwengu wa kwanza, yeye fikira yake ni future. Hata unapomchukua mwanafunzi ambaye yupo anayesoma nchi ambazo zinaendelea na nchi ambazo zimeendelea ni tofauti.
Naam.
Nchi ambazo zinaendelea, fikra yake ni faulu, nije kuwa na maisha mazuri. Basi hicho ndio future yetu. Lakini unapoangalia nchi ambazo zishaendelea, maisha mazuri ninayo. I'm thinking new things. Itakuja kuobserve kitu gani kipya. Ndio maana utasikia watu leo wameenda kwenye mwezi, sijui leo wameenda wapi. Kwa sababu yeye akili yake imetulia. Zile basic need on time anapata. Na maana malengo yake yeye au kufikiria kwake kitu kipya duniani hakuna. Ndio maana ukakuta kwamba hakuna ni mtu mfano tuseme kutoka Afrika kazindua app mpya, sijui nini, amna, wanatoka nchi nyingine. Kwa sababu gani? Akili zao zimetulia kufikiria kitu gani hakipo duniani wakifanya. Lakini sisi, wewe mimi sijala sasa hivi, huwezi kuniambia nitafikiria mimi nifikirie kitu gani sasa. Nitafikiria kula tumbo langu kwanza. Na maana kwamba nchi zinazoendelea ni sisi kwamba fikra zetu kwamba ni chachu bado, kwa sababu fikra yetu ina mahitaji yetu kwanza.
Naam.
Endapo kwamba tutamiliki mahitaji yetu on time, basi tutakuwa na future baadaye kama wenzetu. Lakini ni malengo, yani fikra zipo tofauti kabisa baina ya vijana nchi zinazoendelea na nchi ambazo zishaendelea.
tofauti na sisi
Naam.
Kwa bila shaka nchi zile ambazo zimeendelea huwa wanafikiri vitu vipya
vipi
Kabisa,
kila siku,
sahihi
kabisa.
lakini katika nchi zetu hizi ni kwamba kijana anafikiri mimi nifanye kitu fulani ili niwe na maisha
Mazuri basi.
ili niwe na maisha
Ndio maana
mazuri.
mazuri sahihi.
sasa hivi ukienda shule, fanya observation.
Hata watoto wale, what is your future ambition? Nataka kuwa nani? Nataka kuwa doctor. Doctor nini? Ni yani maisha mazuri tu. Lakini wenzetu zaidi yani wanafikiria wanataka ni kitu gani hakijafanyika mimi nifanye,
Nifanye.
Kanataka kuzalisha kitu
Yani kuleta uvumbuzi mpya.
kuzalisha kitu kipya.
kipya.
Ndio maana kila siku naona kwamba technology inakuwa, ulimwengu unazidi kukua, kutokana na kwamba wenzetu mtu afikie kula ipo, mavazi yapo, yani zile basic needs zipo on time, atakuwa na wasiwasi gani?
Naam. Naam.
Lakini mimi huwezi kuniambia mimi sijala sasa hivi, hiyo akili ya kufikiria nitaipata wapi? Zaidi ya kwenda nitafute hichi cha sasa hivi kwanza.
Hamna akili.
Naam.
Naam, bila shaka, lakini hizo pia ni changamoto tunaweza kuziita na matatizo ambayo yapo katika nchi ambazo zile nchi ambazo tunasema kwamba zinaendelea.
Sawa kabisa. Zinaendelea kabisa.
Sasa kama ni vijana ambao sote tunaishi katika nchi hizi, mimi ni Tanzania, mwingine ni Tanzania, mwingine ni Tanzania na mwingine ni Kenya.
Ndio.
Nini sasa tuna uwezo wa kufanya kama ni vijana ili kutatua matatizo ya nchi ambazo zinaendelea kabla hatujaipelekea lawama serikali?
Sawa sawa. Ni kwanza nichukulie mfano kidogo wa Tanzania kwa sababu nina uzoefu nao au kitu chochote kinachoendelea na kwa najua. Mheshimiwa wa Tanzania, Rais wa Tanzania alisema kwamba awamu yake hii ana sera yake ni ulimwengu wa viwanda. Ana maana gani? Hakusema kwamba tunaposema viwanda hamaanishi kwamba zile building kubwa, zile industry mtu kwenda nini. Wewe mwenyewe, yani yourself, wewe ni kiwanda. Kivipi? Yani wewe mwenyewe unatakiwa uwe creativity, uwe mbunifu.
Sahihi.
Ina maana wewe ni kiwanda. Kwa sababu sisi wengi tunasoma lakini tunategemea kwamba ipo siku tutakuwa katika ofisi fulani, tuzungushe viti, tuajiriwe katika ofisi fulani.
Naam.
No. Ndio maana sasa hivi kuna asilimia wengi mtu utamkuta na degree na master lakini bado anahangaika nyumbani. Why? Kwa sababu not creativity, sio mbunifu.
Naam.
Elimu ndiyo kila mmoja inapaswa tutafute elimu, lakini kitu muhimu sana tuwe wabunifu, tuwe creativity, tuangalie kwamba mimi hii elimu yangu ninaposoma sasa hivi nipo chuo, once ninapo graduate, ninaporudi mtaani, hii elimu yangu naifanyaje na ile jamii ambayo inanizunguka inafaidika nini na elimu yangu?
Wabunifu.
Ndio maana utakuta mtu kwamba kasoma business lakini anakuambia mimi siwezi kushika kushona viatu au kufanya shughuli nyingine, nataka kuwa ofisini kutokana na elimu yangu.
Naam.
No, start from there, kwa sababu huwezi kujua wewe, unajua unapojituma kitu kidogo, unaambiwa little things, anakwambia try try will fly, kwamba unapojaribu unapojaribu mwisho. Wangapi sasa hivi? Kuna jamaa mmoja ana kule Dar es Salaam alianza kushona viatu, akawa anashona viatu, anabuni viatu. Jamaa alishia form 4, akawa kuna akaunti yake anaita Africa Culture, yani kwamba viatu vya culture. Sasa hivi kafungua duka kubwa kabisa na kaajiri watu. Kutoka kwa nini? Yupo ni creativity. Mfano mdogo pia kama hawa wasanii, mfano Diamond Platnumz anatumia nini, kaishia form 4 tu, lakini kutumia ubunifu wake wa akili kuandika mashairi, mdomo wake nini, sasa hivi ni tajiri mkubwa. Na pia kupitia nini, kama sana Usain Bolt, hawa wakimbiaji riadha nini na watu wengine, kwamba wapo creativity, wameangalia mimi nifanye kitu gani.
Naam.
Ndio maana kwamba wenzetu wanafikiria kwamba kitu gani ambacho hakijafanywa mimi nifanye, lakini sisi mawazo yetu yote tusome, tukishamaliza kusoma tuajiriwe ofisini. No, mimi au natoa ushauri sana au nasema sana tuwe creativity, wabunifu. Endapo tutapokuwa wabunifu, ndio maana hapo inapokuja neno la nini, serikali ya viwanda, kwa sababu we mwenyewe ni kiwanda.
Naam.
Naam.
Asante sana.
Sahihi.
Rajab, tuje kwako.
Kiukweli nimefurahishwa sana na kitu ambacho kilichotajwa creative, na zaidi kama alivyosema hapa, kuna msanii ambao ni maarufu Tanzania, nimemtaja hapa Diamond Platnumz.
Naam.
Nadhani kama sio jana, ilikuwa juzi, nilitazama video yake moja, anazungumza na wananchi, anawaambia kwamba mimi nimeishia form 4. Umeona? Nyinyi ambao mmeishia madegree, wengine mmesoma yani mpaka tena basi. Umeona? Lakini kama hamjawa creative, basi mimi nitawatuma mimi.
Taishia nyumbani.
Yaani mtaishia nyumbani tu. Umeona? Kwa hiyo ina maana elimu yako haitafanya kitu pasi na kuwa creative.
Naam.
Sasa
Kwa hiyo ina maana mimi nilioishia form 4 na mimi ni creative. Kwa hiyo ina maana nyinyi wote, mimi wengine mliosoma, mlio nini, mimi ndo nitakaye watuma. Kwa sababu mimi ni creative.
Naam.
Na creative ndio kitu cha umuhimu kwa sasa hivi. Umeona? Kwa sababu sasa hivi kama unavyoona, lazima sasa hivi yani wewe mwenyewe, yani ujiajiri wewe mwenyewe.
Naam.
Mfano mdogo hapa. Sisi tumetoka hapa, mfano tunasoma Jamia Afrika Sudani.
Naam.
Leo mimi kama mimi nina uwezo wa kuwa creative, So akusubiri kwamba niajiriwe, kwamba nimetoka hapa na master yangu, nimetoka na degree yangu, nisubiri serikali niajiri.
Naam, asante sana Ali. Vijana ni sisi na sisi ndio vijana ambao tunajizungumzia.
Ndio. Sahihi.
Tunao vijana wengi ambao huondoka katika nchi hizi ambazo tunaweza nchi zinazoendelea na kukimbilia nchi ambazo zimeendelea, Ulaya, nchi za Ulaya, Marekani na nchi kama hizo. Labda kiupande wako unahisi ni sahihi kwa vijana ambao wapo katika nchi zinazoendelea kuondoka kwenda kutafuta maisha katika nchi ambazo tayari zimeendelea? Na unahisi kwamba ni ugumu wa maisha ama ni ukosefu wa fikra katika kuendeleza maisha yao?
Hiyo mimi naweza nikasema sio ukosefu, kwa sababu hata ukitizama kwenye dini kwamba mtu yani amewekewa huru yani kutafuta maisha popote pale, hata kama pengine yani umeona nchi yako ina maendeleo kiasi gani, umeona. Kwa hiyo kutafuta katika nchi nyingine yani zaidi yani sio kitu kibaya, kwa sababu ni kitu ambacho yani unapofika nchi nyingine zaidi unazidi kupanua fikra, unazidi kuwa creative.
Naam.
Kwa mfano yani mdogo tu yani nitoe katika nchi ambayo inaendelea zinazidi kuendelea, tukichukulia kama sisi ambao Wazanzibari tunaondoka pengine Pemba, tunaondoka Unguja, tunakuja Dar es Salaam, umeona, tunapata zile baadhi ya basic needs zetu, lakini zaidi tunapoingia pengine Dar es Salaam unakutia kwamba mtu anakuwa mbunifu zaidi.
Naam. Naam.
Mtu anafika pale pengine tayari amekaa ameona mwenziwe kafanya hichi kafanya hichi, kwa hiyo na yeye inakuwa anakaa kidogo anatafakari na anafungua biashara. Kwa hiyo biashara ile ina maana ana uwezo baadaye anaweza akarudi nchini mwao tayari, baadaye akawa ni mtu ambaye mkubwa na akawa ni mtu ambaye kwamba mzuri.
Naam Ali, lakini tukiangalia vijana wengi ambao wanakimbilia katika nchi ambazo nasema zimeendelea.
Ndio
Kuna vijana ambao wanakimbia South Africa, kuna vijana, lakini vijana hao wanapofika kule bado wanakuja nyumbani wakiwa na maisha yale yale duni.
zimeendelea.
Hivi tuseme kwamba waliondoka kwa sababu ya ugumu wa maisha na kwenda kutafuta maisha, ama ni mbinu za kutafutia maisha ndio hawana? Nitakuja kwako labda.
Naona unaniruka.
Sasa
Ulikuwa umenasa pazuri sana. Ulitembea pazuri sana.
Tusikilize Rajab katika hii. Rajab, labda wewe unalizungumziaje swala hili? Vijana wapo wengi na wanakimbia katika nchi zao, hususan nchi za Kiafrika kwenda katika nchi nyingine kwa ajili ya kutafuta maisha.
Mimi
Tunazungumzia ubunifu, tunataka watu wawe wabunifu, lakini bado wanakimbia. Hivi tunaweza kusema ni ugumu wa maisha ama ni ile tunasema kwamba kutokuwa wabunifu ndio wakaamua kuziacha nchi zao na kwenda katika nchi nyingine?
Sasa mi labda niseme kitu kimoja. Kuondoka katika nchi kwenda sehemu nyingine sio mbaya, lakini swali liko wapi? Unaenda kufanya nini?
Bas.
Mfano mdogo, wanafunzi ambao wapo Sudan, International University of Africa, wametoka nchini kwao wamekuja Sudan, lakini wamekuja kufanya nini? Wamekuja kusoma. Lakini wanaposoma hapa wasifikirie kwamba mimi Sudani ndo nimefika. Mimi nasoma hapa, lakini I'm thinking about my country. Nafikiria nchi yangu. Nimeangalia uchumi wa Sudani wanapataje, mazingira yao, na mimi elimu niliyoipata huku. Ndio maana nikasema kwamba unaposoma, unaporudi, mimi jamii inanitegemea, nafanyaje katika nchi yangu. Sasa lakini swala la kusema kwamba kutoka katika nchi yako kwenda nchi nyingine kwa kutegemea kwamba pengine nchini kwangu maisha sio mazuri, niende kule ambayo mazuri. Tuangalie karne zilizopita huko Ulaya walikuwa ni mfanano wa Afrika mazingira yake, lakini juhudi zao, creativity zao zilifanya mpaka wakafikia pale. Ndio maana nikasema kwamba endapo kwamba kila siku itakuwa kwamba tunatoka kwenda nchi zetu kuhamia kabisa, wengine watu wanajiita kujiripua, yani kwenda kule, ina maana kwamba hatutoendelea daima, hatuendelea daima ingekuwa tunafanya hivyo.
Naam.
Lakini ingekuwa kwamba tunaenda kwa ajili ya kusoma na kurudi kile tulichosoma kule kuitumia katika nchi yetu, basi tutafikia sehemu moja ambayo ipo mbali. Lakini kwa kusema kwamba tuende kule tuhame, je, kwamba kila mwaka ikiwa kwamba wanaondoka vijana 100 tu, je, kila tuseme kila mwaka wanaondoka vijana 100 wanaenda kule wanajiripua kabisa, je, nchi hiyo itakuwa kuna maendeleo? Hakuna. Lakini ingekuwa kwamba kila vijana, ndio maana serikali yetu sana ina au serikali mbalimbali zinawasomesha wanafunzi katika nchi tofauti, lengo kuu kwenda kusoma mazingira kule, afu warudi nchini kwao waje kuitumia ile elimu walioipata kule, waitumie katika nchi yao. Je, wanaitumiaje?
Naam.
Hilo ndo lengo. Lakini kwa kusema lengo utoke nchini kwao, Uende kwa nchi nyingine kusema mazingira, hapo maendeleo hayatopatikana. Kwa sababu ina maana utakuwa wewe unaenda kutumika kule, unalifaidisha nchi nyingine,
Hatupatikana kweli.
Naam.
lakini nchi yako kunateketea.
Naam.
Ndio maana kule tayari mazingira yao yashatengenezwa kwamba ni, ndio maana nikasema kwamba basic need kwao ipo. Ina maana unapokwenda kule utamwona na maisha mazuri. Kwa sababu gani? Basic need kule ipo on time. Lakini anaporejea huku anakuwa ndo kwa sababu
Amepotea.
Naam.
bado na maana wewe, kwa sababu ndio unasema kwamba kuna kauli inasema kwamba kijana ni taifa la kesho.
Naam.
Mimi hilo nalipinga, nakataa nayo sana. Tuseme mtoto ni taifa la kesho, hapo sahihi, lakini kijana ni taifa la sasa hivi.
Naam. Naam.
Unapomwambia kesho, kesho saa ngapi? Ina maana wewe, kila mmoja, kila kijana ni responsibility au ni wajibu wa kuweza kuilinda au kuifanya nchi yake kuwa katika sehemu moja, au tuseme kwamba kuifanya developing nchi zinazoendelea kuwa zishaendelea.
Shaendelea.
Kila mmoja na wajibu. Watu wengi tunasema sana kuitupia serikali bana, serikali ndio maana sisi bora ningeishi Ulaya, bora ningesema ningezaliwa, bora ningekuwa mbwa Ulaya, wanaitumia serikali. No, wewe si Mtanzania, wewe Mkenya, wewe Muganda, wewe ni responsibility kufanya kuwa creativity, kuhakikisha kwamba mimi nchi yangu inaipeleka sehemu moja.
Naam.
Mfano hawa wasanii, waigizaji, wachezaji, unaona wanavyohitajia nchi zao. Wachezaji wanacheza nje, wanahitaji nchi yao. Watu mtu anapitia kuijua nchi kupitia mchezaji. Kwa sababu gani? Creativity. Kaitumia talent yake vizuri kwenda kuitangaza nchi yake. Ina maana ile kitendo cha kuitangaza, ina maana kuna mafao au kuna vitu vinaingia kupitia nchi yake.
Na nchi.
Sasa ina maana kwa ndio maana tunarudia pale pale, kujituma, kuamua creativity. Kitendo cha kuhama kwenda nchi yako, ina maana hapo hamna uzalendo na nchi yako
Hamna uzalendo.
Naam, asante sana.
kabisa.
Asante sana Rajab. Ali,
Naam.
tuje kwako. Wewe ni Mtanzania bila shaka.
Ndio.
Na Tanzania ni moja katika nchi ambazo zinaendelea, lakini tuzungumzie kiujumla, labda una ushauri gani kutokana na vijana ambao wanatuangalia sasa hivi, hasa katika nchi ambazo zinaendelea? Wape ushauri japo kidogo.
Kiukweli ushauri wangu naweza nikazungumza vitu viwili.
Naam.
Kitu cha kwanza kama tulivyokisema hapa, creative. Kwanza kuwa mbunifu.
Naam.
Kitu cha pili kama ushauri wangu kuwe ni objective, malengo.
Naam.
Yaani unajua unaondoka nchi yako unakwenda sehemu nyingine, unakwenda kufanya nini, na huko hicho utakachokipata unafaidika nacho vipi kwa ajili ya kuja kukieleza.
Naam. Naam, asante sana Laha Rajab.
Naam.
Tuje upande wako. Tunazungumzia swala la vijana wa nchi ambazo zinaendelea. Labda wewe una ushauri gani kwa vijana hasa kutokana na changamoto zinazowakumba za kiuchumi, kisiasa na kadhalika? Dakika moja.
Sasa haraka haraka, kwanza niseme kitu cha kwanza kabisa, kuwa zalendo na nchi yako, kuwa na mapenzi ya nchi yako. Tuwe tu katika nchi ya zinazoendelea, lakini tuige mfano waliofanya nchi zilizoendelea, walifanyaje ili wakafikia malengo yale yaliokuwa.
Naam.
Tusiwe na ushawishi wa kusema kwamba tuende kule. Kumbuka wao walikuwa kama sisi, lakini jitihada yao walifikisha pale. Ina maana tujitume, tuwe na creativity kama tuliposema, tuwe na malengo zaidi kwa nchi yetu, uzalendo zaidi, ituume kwamba tuitwe sisi wa Afrika nchi ambazo ituume hichi kitu zaidi kama hivyo.
Naam, asante sana mpenzi mtazamaji wa Africa TV, bila shaka utakuwa umepata mengi. Tulikuwa tunazungumzia swala zima la vijana wa nchi ambazo zinaendelea. Nilikuwa naye Al-Akh hapa Ali kutoka nchini Tanzania, lakini pia tulikuwa naye Al-Akh Rajabu kutoka nchini Tanzania.
Kabisa.
Muhimu kwa yale ambayo yamezungumzwa, hasa wewe kijana ambaye unatuangalia, ni kuyafanyia kazi.
Kabisa.
Lakini pia kwa serikali, tunazungumzia serikali katika nchi zote ambazo zinaendelea, ni kuelekeza nguvu zao kwa vijana.
Kabisa.
Mmoja katika watu mashuhuri aliwahi kusema kwamba vijana ndiyo taifa la kesho, ingawa la hapa alilipinga. Vijana ndiyo taifa la kesho, lakini pia ni mtaji mzuri wa leo. Ikiwa utatumiwa upasavyo, basi kwa hakika tutapiga hatua nzuri sana.
Kabisa.
Lakini pia nikukumbushe kwamba mataifa makubwa duniani yaliyoendelea yamewekeza nguvu zao kwa vijana.
Kwa vijana. Kabisa.
Hadi kufika hapa, ulikuwa nami mtangazaji wako Ahmed Hajeli, nikiwa na vijana wenzangu hapa Ali, lakini pia na Rajab. Hadi kufika hapa nikwambie kwamba usiku mwema, tukutane siku kama ya leo, muda kama huu. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.